Naitwa Mzee Charles Mwita Magubo. Ni mimi naishi Bwiru Elimu, wilaya ya Ilemela. Maeneo yangu yamepimwa bila mimi kushirikishwa, na viwanja hivyo vinaanza kutangazwa na mkurugenzi mtendaji aliyekuwepo alianza kuvitangaza kwamba naviuza, na nilipomwambia na mimi siwezi nani, akasema hakuna, huna haki. Kwanza eneo hili ni la kiheshima, wewe huwezi ukajenga eneo kama hili. Nikanyang'anywa, ati anapewa Hamisi Kigwangalla ambaye alikuwa waziri wa maliasili na utalii. Kwa nini umpe mtu mwingine wakati mji wangu upo naishi pale pale, ati mimi nanyimwa nisipewe kiwanja? Wilaya ya Ilemela.
Ni wilaya gani? Ilemela.
Ilemela, Ilemela.
Aya, mkurugenzi wa Ilemela yuko wapi? Aya, mkurugenzi njoo hapa. Aya, tuambie, tunaomba ile microphone. Moja atakuwa nayo mzee, moja atakuwa nayo mkurugenzi, ya tatu nayo mimi. Ni papo kwa papo, ngoma inaisha. Aya, mkurugenzi unamfahamu huyu mzee?
Mheshimiwa Mwenezi, mzee namfahamu.
Swali la pili, ardhi yake ipo haipo?
Ardhi yake sehemu moja ipo na kashapewa control number jana. Kama anabisha aseme.
Aya baba, wamekupa control number?
Sijapewa. Sijapewa kabisa.
Aya, mkuu wa idara huyu hapa.
Asante Mheshimiwa Mwenezi. Ukweli alikuja na barua mbili. Barua moja nilimpa mwenyewe nikamwambia achukue invoice. Akang'ang'ania barua ya pili ya huyu mama. Nikamwambia uje na power of attorney ya yule mama kukuthibitisha kama anakutambua wewe tukupe invoice ya kiwanja chake. Aliondoka na ni wiki iliyopita na nilikutana naye mimi mwenyewe nilishughulikia. Hata hivyo anachokizungumzia lile eneo ambalo lilikuwa lina mgogoro lilikuwa eneo la Bwiru Sekondari, ambalo eneo la Bwiru alichukua lile eneo mwaka 1938, na hawa ndio miongoni mwa wananchi ambao walikuwa wamefanya maendeleo kwenye lile eneo. Alipokuja Mheshimiwa Waziri Lukuvi alitoa maagizo kama wananchi wote ambao wamekuwa na maendeleo,
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza. Control number mliompa ni ya kiwanja cha nani?
viwanja vyote vilikuja navyo alikuwa yeye amewasimamia. Kuna wamama wawili, yeye na maana kama ni middle person, sio mwenye viwanja vile viwanja.
Ngoja. Naomba tuseme hivi. Mkurugenzi kasema alipewa jana control number.
Ni wiki
Mimi nauliza control number mliompa ni ya nani?
ya mama mwingine, sio jina lake, ni mwanamke ambaye anamsimamia, alikuja na bao
Aya mzee.
Anasema ya huyu mama. Huyu mama amemwandikia.
Hii podium naomba msaidie kusogeza kwenye kona.
Huyu mama amemwandikia mkurugenzi mwenyewe. Huyo alimwandikia mkurugenzi. Ulisoma hiyo namba?
Yule mama mnene sio? Ana miaka 80 sio huyo?
Huyu hapa.
Hapa tu.
Hii. Na barua aliyokuandikia hii hapa. Hii barua aliyokuandikia. Barua zote wameandika hizo zote. Kunitambulisha kwamba mimi niwasimamie,
Halo, tusikizane jamani. Hapa tutaelewana tu.
na kuna power of attorney iko hapa.
Na mimi siondoki mpaka nipate nini? Majibu. Baba usio na shaka, mimi si ndio mwanao, niangalie huko. Mimi si ndio mtoto wako?
Ndio sawa.
La kwanza, wewe una viwanja au unasimamia viwanja vya watu wengine?
Ndio. Mimi na kiwanja kimoja.
Taratibu tu, wala usio na pressure. Yaani mimi hapa
Lakini na hawa kina mama hawatembei.
mzee. Nijibu tu swali la kwangu.
Ndio.
Wewe una kiwanja?
Na ndio.
Wamekupa hati?
Bado.
Kwa nini hawajakupa hati?
Nikienda kila leo wanaambia
Aya, hapo hapo. Bana. Unamtambua mzee kama na kiwanja?
ofisini kwake nimeshaingia mara 32.
Baba, wala usio na pressure.
Mara 32 naingia kwake.
Umeshafika ofisi nyingine hapo, usio na shida.
Sawa sawa.
CCM kazi yetu ni kufanya hii ili mwananchi apate nini? Haya, mzee ananiambia na kiwanja cha kwake cha jina lake, lakini hana hati.
Hiki hivi hapa. Picha ramani hii 447 changu, lakini sijapata.
Mheshimiwa Mwenezi, Hawa ni miongoni kwanza walikuja kwenye zoezi la kliniki.
Sio hawa, ni huyu.
Ndio nasema yeye ni miongoni mwa wananchi wengine ambao wana maeneo, lakini
Wana maeneo.
alivyofika juzi, tangia mimi nimemfahamu alivyofika ofisini,
Ana kiwanja.
sijaona kwenye rekodi yake barua alizokuja nazo vikiwa vya wamama wawili, ndio ambao nikaruhusu control number itolewe moja, nyingine aje na barua ya utambulisho.
Sasa tusikizane. Baba, leo siku gani?
Alinipa fomu nikajaza namba 447 kiwanja changu. Sasa leo hii anakataa kwa sababu
Baba, tufanye hivi. Haina shida. Leo Jumapili.
Ndio.
Mkurugenzi na mkuu wa idara, huyu mzee kesho saa 3 mimi mwenyewe nampa nauli ya kuja ofisini saa 3, akae na nyinyi, aondoke na control number, na kabla ya wiki kuisha hati zinatolewa hapa hapa Mwanza, aondoke na hati zake.
Safi.
Na mimi kabla sio, kwa sababu nitarudi nikitoka Simiyu naenda Mara narudi hapa. Nikirudi kila haki inayomstahiki apewe. Na pale ambapo anahitaji msaada wa kisheria wa uelewa, msaidieni. Hawa wametusomesha sisi, tutumie elimu yetu kuwapa haki zao. Mzee mkurugenzi huyu hapa.
Sawa sawa. Ananifahamu, nimeingia kwake mara tatu.
Haina shida.
Huyu ananifahamu.
Wala hata haina shida.
Sasa
Haya, mpatie mzee hapo. Aweka kakae tu. Halo, CCM oye. Haya, ngoja nifanye hivi.
CCM oye!